Ndio wanatuumiza, siwezi kuficha. Kama atapatikana mabaya, patikana mabaya, lakini serikali wanatuua. Mambo yanatokea tukilalamika hamna, mambo yanatokea tukilalamika hamna. Wanawake tumeshindwa kukaa ndani kwa ajili ya amani, hatuna amani nzuri, eh? Watoto wanaenda kusoma kule wameshindwa kusoma. Kilimo tumenyang'anywa, tutalima wapi wengine? Na wengine walishatuacha, tunafundisha watoto shuleni pale na watoto wanasoma, tumeshindwa kulima, tulime wapi, eh? Haya maneno yana msingi, sio bure. Wale wanakuja wana msingi, alafu tukilia wakija wale serikali ikija haifuatilie, yanaenda yameisha, wanaenda ni moja kwa moja.
Mimi ndio mwathirika, huu ndio mji wangu, nimeathirika, nimeibiwa ng'ombe 64, nimeibiwa mbuzi 150. Hiyo ni awamu hii. Kabla hapo mwezi wa 5 niliibiwa kondoo 50.
Mama yetu mtetezi wa wanyonge ambao unawaona wamama tunavyoteseka, utusaidie, kwa sababu sio kusema ni kiwanja, hapana. Ingekuwa ni kiwanja, kingekuwa ni kiwanja, wasingekuwa wanapora mali, wasingekuwa wanachukua ng'ombe, mifugo wanachukua wanachoma na nyumba. Kwa nini wasichukue? Kama ni kiwanja, wangechukua sheria iende sawa na kiwanja, sio kusema kwamba ni mali tunanyang'anywa, tunanyang'anywa kabisa na kupigwa watu, tunapigwa, wengine wanauawa kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya ardhi hii ambayo ni yetu ya tangia mwanzo tumezaliwa mahali hapa.
Sasa mimi ninachoomba ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ilete watu wa ardhi, tupitie hizo GN, tupitie hizo beacon, tutembee, kwa sababu ni kazi ya siku moja tu, sio pakubwa sana. Wao wanasema mpaka nani GN zimekosewa, lakini GN hizo hizo ndio tutumia na hizo hizo ndio ziligawa wilaya ya Serengeti na wilaya ya Bunda. Lakini sisi tunashindwa kushangaa watu wa ardhi wanakwepesha tu.
Moja, ni kweli kuna huo mgogoro wa mipaka kati ya Lemng'ololi na Mekomariro, lakini pili ni kwamba kuna watu ambao ni wahalifu wanatumia huo mgogoro kwa ajili ya kufanya uhalifu. Na tatu, kwa kuwa kuna mgogoro, kunapotokea tukio la mtu kwamba ameibiwa, vile vile kuna hiyo tabia ya kukuza mgogoro. Lakini baada ya tukio hilo la wizi wa mifugo, ipo mifugo ilipatikana kwa ushirikiano wa polisi na wananchi, na baada ya kupatikana mifugo hiyo, polisi na wananchi walitawanyika, ikabaki kazi ya polisi kuendelea kuwatafuta waliofanya wizi huo, kazi ambayo bado inaendelea.